Habari gani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, mimi naitwa David King. Karibu katika habari kwa fupi siku ya leo. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza wamejiwekea utaratibu wa kutembea kata mbalimbali kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto kwa wananchi. Hayo yamesemwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza RPC Wilbrod Mutafungwa alipokuwa akiongea na wananchi wa kata ya Buhongwa hivi karibuni.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumejiwekea utaratibu wa kutembea kwenye kata mbalimbali, kukutana na wananchi kwenye zile kata, kukutana na wananchi kwenye ile mitaa na kwenye vile vitongoji na kwenye vile vijiji kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto zinazohusu mambo ya kiusalama kwenye himaya zao, watueleze ili tujue yale ambayo tunayo, ambayo tunayafahamu, kwa sababu tuna macho ya kuweza kusikia, kuona mambo mbalimbali kwenye maeneo yenu, tuone yale tulionayo, lakini tusikie mengine kutoka kwenu yatusaidie kutatua kiuhalisia changamoto za kiusalama zilizoko katika ile himaya husika. Tuna wakaguzi wa kata wapo. Nilikuwa namuuliza mtendaji wa kata hapa, ananiambia mkaguzi wa kata wa hapa anafanya kazi vizuri, wote wawili wanafanya kazi vizuri, wanashughulika, wanatekeleza majukumu yao kwenye kata zao ya kuibua changamoto za kiusalama na kuzifanyia kazi, kuzileta kwa mkuu wa kituo aweze kuzifanyia kazi. Nimehakikishiwa hivyo.
RPC amesema kata zote za mkoa wa Mwanza wameweka wakaguzi kata na maaskari kwa ajili ya kulinda usalama na kutoa taarifa mahala husika.
Lakini pia katika kuzuia uhalifu huko katika mkoa wa Mwanza, natoa mfano, tuna kata zaidi ya 160 katika mkoa wa Mwanza. Katika kata zote hizo jeshi la polisi tumepeleka wakaguzi wa kata na askari ambao wanafanya kazi sambamba na watendaji kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinafanyika kinaleta kero, kinaleta usumbufu kwa watu na mali zao, alafu jeshi la polisi tusiwe na habari. Yote hiyo ni katika huo mkakati, katika mpango huo wa kuzuia uhalifu zaidi kuliko kupambana na uhalifu.
Hata hivyo, kamanda huyo wa mkoa Wilbrod Mutafungwa ameweka wazi lengo lingine la jeshi la polisi.
Lakini ndugu zangu, lengo letu lingine ni kuhakikisha kwamba tunapozunguka hivi na kuibua kero mbalimbali, lengo letu ni kuwafanya wafanyabiashara, wakulima, wajasiriamali wengine wote, wafanyakazi, waendesha bodaboda, wanaoendesha magari, wanafanya shughuli zao za uzalishaji mali pasipokuwa na hofu yoyote ile ya uhalifu katika maeneo yao.
RPC Wilbrod Mutafungwa amewaomba wafanyabiashara na watu wengine mbalimbali kufunga CCTV kamera kwa ajili ya kuwasaidia katika upelelezi wa hapa na pale pindi tu uhalifu utakapokuwa umejitokeza.
Ukiweka CCTV kamera kwenye biashara zako inakusaidia wewe katika kuzuia uhalifu. Mahala ambapo kuna kamera hiyo, tukio likitokea itakupa urahisi wa kujua aliyefanya tukio hilo ni nani na kuwawezesha polisi katika kumfikia huyo mhalifu na kuweza kumchukulia hatua.
Ijulikane kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mwanza imekuja na kampeni ya Ongea Nao yenye lengo la kuzuia vitendo vya kihalifu na uhalifu. Ongea Nao ni suluhisho la kutokomeza uhalifu, ambapo kauli mbiu ni polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Hii ni BUHONGWA TV, mimi naitwa David King. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine. Bye bye.